Ile dinari moja itakufaa na utakuwa unatoa sadaka kuwapa maskini, na hakuna ibada Allah anaipenda kama kutoa. Hata Qur'ani inatueleza lau mwanadamu atafufuka arudishwe hai katika yale aliyoyaacha kuyafanya, kubwa ambalo ataanza nalo kutoa sadaka. Laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa, hakusema fa usalli wa asum wa uzakki. Ameacha kando sala, ameacha kando zaka, ameacha kando saum, asema fa asaddaqa, kwa kuwa amegundua thamani ya sadaqa na ibada kubwa Mwenyezi Mungu anaipenda sadaqa. Kwa hivyo akamtajia jambo kubwa. Yule mcha Mungu aliyefanya ibada alipoambiwa haya maneno, aliona ni maneno ya maana, aliyakubali, aliona ni fikra saiba, fikra nzuri. Yule bwana ambaye amezungumza jambo la maana, wakakubaliana, akarudi nyumbani. Fasara iddata ayyam yajidu dinaran tahta alwisada. Yule bwana mcha Mungu yule, kila akiamka asubuhi akiangalia chini ya mtu anapata dinari. Aliishi siku nyingi namna hiyo, anapata dinari yake na mambo yanamwendea vizuri. Walakin alabida fujia yawman biannahu lam yajid ad-dinara tahta alwisada. Masiku aliyoishi yule bwana mcha Mungu na ibada zake, ameamkia siku hiyo akiangalia chini ya mtu ambaye dinari, akakasirika, kaona namna gani? Fasabara iddata ayyam la'alla sahibahu yafi bima wa'ada bihi, lakini hakufanya haraka, hakufanya hamaki, akaona la, yawezekana ikawa amesahau au udhuru chochote chaweza tokea, ikawa huyu bwana hakunifikishia haki yangu dinari. Alisubiri siku tatu, wiki moja, ikawa siku zaongezeka, kaona namna gani? Kwa hivyo ni maana yule bwana ameliandaa. Yule abid ihmarra wajhuhu, alikasirika, uso umemwiba. Kwa nini nidanganywa mimi? Hamala fa'sahu liyaqta'a shajarata min jadid. Sasa ametoka na shuka lake, anaamua sasa kwenda kukata ule mti, hataki maskhara. Njiani alipokuwa anakwenda, qabalahu nafsu rajul, akakutana na yule bwana, sura zake zile zile. Walipokutana akaambia, bwana, unakwenda wapi? Mimi naenda kukata ule mti. Sema haiwezekani. Akaambia, wewe tulivyokubaliana sivyo unavyofanya, kwa hiyo mimi lazima niukate ule mti. Akamwambia, huwezi ukata. Fasaraahu wastaraa. Yule bwana kukuwa na hasira akamrukia yule mwenzake, ikawa ni vita tena, akamwingia mwilini, lakini aliangushwa. Amezidiwa nguvu kweli kweli. Yule Iblis ambaye anamwona ni mtu wa kawaida, akawa na nguvu, akawa anamwona yule abid kaannahu usfurun baina rijlain, anamwona ni kama usfur, kijinyuni kidogo tu, kijidege kidogo, hakina nguvu yoyote. Alimwangusha akawa hana nguvu hata ya kunyanyuka pale. Yule abid aliposimama akamuuliza swali, ma alladhi taghlibuni fi hadhihi almarra, wewe umeweza vipi kunishinda? Wewe uniwezi mimi. Tulipopambana siku ile ulikuwa huna hizi nguvu kabisa, kwa nini leo umenishinda? Akamwambia ndio, inna ghadabaka fi al-yawm al-awwal au fi al-marrati al-ula kana lillah, hasira ulizokuwa nazo siku ile mara ya kwanza ya kwenda kukata ule mti ilikuwa ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana ladayka min alquwwati ma lam yakun li qibalun biha, na zile nguvu ulizokuwa nazo siku ile mimi nilishtuka sana, nilikuwa sikuwezi kwa vyovyote. Amma fi hadhihi almarra ghadibta linqita'i dinar, lakini hasira zako leo ni za urongo, umekasirika kwa sababu umekosa dinar. Walam yakun indaka min alquwa ma kana laka min qablu, sasa zile Na hata tukapambana, wewe huniwezi kwa vyovyote. Zile nguvu ulikuwa nazo siku ile ulizipata kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amaddaka biquwa ma lam yakun liha biha qibal. Ikhlasi ilikuwa imekupa nguvu kweli kweli wewe za ajabu, lakini leo huna nguvu bwana. Hasira zako za leo si kwa ajili ya Allah, linqitaa dinar, kwa sababu dinari umezikosa. Ulipokuwa pata dinari umeridhika, umenyamaza kimya, kwa hiyo huna nguvu. Ndio akamfahamisha kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo Imam Al-Ghazali ametaja kisa hiki kutuonyesha, ndugu zangu Waislamu, mfano kwamba mwenye ikhlasi, ile ikhlas yamnahu min alquwa lilistimrar, inampa nguvu ya kuendelea na kheri anayofanya na ibada na mambo, lakini asiyekuwa na ikhlasi huwa dhaifu, mnyonge sana. Ndio utaona dalili ya mtu kwamba hana ikhlasi anapofanya jambo lolote, lau atapata mtihani kidogo, atapata shida fulani, dhiki, ataudhiwa na mtu, anahama kabisa, wacha kufanya lile jambo, anahama kabisa na anaacha ile kheri, anaacha hata ibada. Na akiuliza anasema wale watu wa msikiti wale wabaya sana, watu wa msikiti ule siswali tena msikiti ule. Lakini msikiti ni wa Mwenyezi Mungu, na alikuwa anasali, anamsalia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ahame ule msikiti? Dalili ya kwamba hamna ikhlas. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Allah anasema katika surat al-Hajj, hupatikana baadhi ya wanadamu ya'budu Allah ala harfi, anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa malengo na mitego. Unamwona daima hakosekani ndani ya msikiti fulani, hakosekani kwenye jambo la kheri sehemu fulani, lakini Allah anasema ya'budu Allah ala harf, ana mtego fulani pale, zile sala zake ni za malengo, ile kheri anayoifanya ni mtego fulani ameuweka. Sasa Allah anasema fa in asabahu khair, ule mtego ukiwa unanasa, itma'anna bihi, atazidi sala zake, atazidi kudumu na ile kheri yake. Wa in asabathu fitnatun, na akipata mtihani au akiudhiwa na mmoja katika maratibu wanaosali pale, inqalaba ala wajhi, anahama kwa suri. Akiudhiwa kwa suri, anahama msikiti Nuru. Akiudhiwa msikiti Nuru, anakwenda zake Bokole. Akiudhiwa kule, anaacha kusali, anasali nyumbani. Yani jaala fitnata nnasi kaadhabi llah, anaweza akaacha sala kabisa, anachukulia yale maudhi ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini niudhiwe na mimi nafanya ibada? Ndugu zangu Waislamu, wewe huulizi Mtume kwa nini alipigwa mawe Taif na hakuacha kutangaza dawa ya dini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alivunjwa meno yake siku ya vita vya Uhud na hakusimamisha jihad. Wewe unapoudhiwa unaacha ibada, wewe nani? Ilikuwa Mwenyezi Mungu akufanyie vipi? Kwani ikiwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala waliudhiwa, walifanyiwa mambo mazito na hawakuacha ibada zile, dalili ya kwamba hamna ikhlas. Na mfano mzuri, ndugu zangu Waislamu, kwamba aliye na ikhlasi huwa na nguvu ya ajabu. Uswatun fi dhalik an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mfano mzuri na kielelezo ambacho sisi tunacho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikabiliana na daula ya Quraish, dola ya kikafiri iliyo na nguvu sana. Uridha alayhi almulku washaraf walmal wa saira a'rad ad-dunya. Mtume alijaribiwa apewe vyeo, awe yeye ndiye mwenye kukata shauri ya mwisho Maka. Makuraishi walimwambia, bana, sisi tumeamua ndani ya Maka hii hakuna kauli ya mwisho ile itakuwa kauli yako. Sisi tutashauriana, lakini mwisho utakusikiza wewe, utakalosema khalas. Wakamwambia, na tumeamua kwamba Maka wewe ndiye mfalme wa Maka, amri yote itatoka kwako, unaloamua wewe Muhammad litasikizwa, na tumeamua kwamba wewe tukutafutie mwanamke aliye mzuri, hakuna atakayefanana na mke huyu na mke yoyote yule.
Kufanyia mambo makubwa sana Muhammad, lakini an takuffa hadhihi da'wa, tunalotaka acha kutangaza hii dini, habari ya la ilaha illa Allah, dini ya Mungu mmoja, achana nayo. Ndugu zangu Waislamu, angalia nguvu alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya ikhlas alikuwa nayo. Abu Talib alikuwa ameingia tumbo joto, Abu Talib amemea, akamwita mwanawe akamwambia, Muhammad, ya ibn akhi, nipumzishe na shari za hawa watu, mimi nitaishi vipi Maka hii? Angalia balaa za hawa watu, wakikaa wapumziki, wamerudi, nihurumie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu nini? Asema, wallahi ya am, law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra lan atrukahu hatta yudhhirahu Allah au ahlika dunahu. Ya am, hawa mimi hawanibabaishi, wacha wao kuja hivi walivyo, wachukue jua waliwekee ubavu wa kulia na mwezi uliwekee ubavu wa kushoto, iwe ninachomwa naunguzwa na hivi vitu viwili. Mimi siache kutangaza la ilaha illa Allah, wala siogopi mpaka nitakapohakikisha Uislamu umefika anapotaka Allah, au nimezikwa niko kaburini. Angalia Mtume sallam hawaogopi Makuraish, yeye mmoja peke yake haogopi dola nzima ya Kikuraish. Nguvu hii ameitoa wapi? Kwa sababu ya ikhlasi alikuwa nayo. Na Mtume aliishi Makka, akawekewa vikwazo vya uchumi, akakaa miaka 3 na njaa na nini, akafaulu mpaka akafanya hijra akaenda Madina, akasimamisha dola ya Kiislamu na mpaka Uislamu umetufikia sisi. Mtume aliishi miaka 23 na Uislamu umefika dunia mzima. Nguvu ile ilipatikana kwa sababu ya nini? Ya ikhlas. Hakuwa na utajiri wa kusambaza dini yake, wala hakuwa na ndege alikuwa akiruka kwenye anga akishuka mahali fulani anafanya da'wa. Alifanya da'wa Maka kwenda Madina, lakini kwa sababu ya ikhlasi sauti yake ilifika kila mahali, mpaka mimi na wewe leo ni Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inapopatikana ikhlas, ile ikhlasi inampa mwenye ikhlasi nguvu ya ajabu kabisa. Kukosekana ikhlasi, mtu anakuwa dhaifu. Alafu jambo la mwisho, faida katika faida za ikhlas, idha akhlasa al-abdu lillah, mja anapokuwa na ikhlas na Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ahatahu bi'aunihi, Mwenyezi Mungu anampa msaada mkubwa, yahutuhu bi'auni, Mwenyezi Mungu anamlinda yule mja, wayastajibu duaahu wa yulabbi nidaahu, na huwa anajibu dua yake na anaitikia mwito wake. Mtu akiwa na ikhlas, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala huwa karibu na yeye kila mara na kila wakati. Allah huwa yuko karibu sana na yeye, na atakapoomba anajibiwa, na akitoa sauti Allah anaisikia. Faida ya ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza mambo makubwa ndani ya Qur'an katika surati Yunus. Ulama wa tafsiri wanasema min ajibi ma dhakarahu al-Qur'an, ni katika mambo ya ajabu yaliyoelezwa na Qur'an. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaeleza kwamba Mwenyezi Mungu tayyibun la yaqbalu illa tayyib, Mwenyezi Mungu mzuri hakubali ila kitu kizuri. Akaeleza hadithi ndefu, Mtume akasema fadhakara rajul yutilu safar ash'atha akbar, akaeleza mtu aliyesafiri safari ya mbali, amechoka, amejaa vumbi, taabana la hal, yamuddu yadayhi ila samaa, ananyosha mikono anaomba, ya Rab ya Rab, anaomba msaada kwa Allah. Mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram, yeye chakula chake haram, kinywaji chake haram, mavazi yake haram, amelelewa amekuzwa na haram. Fa anna yustajabu lahu, tumesema huyu ajibiwe vipi na Mola wake? Hakuna njia ya kujibiwa dua yake. Bi maana Allah hasikii dua ya mtu huyu anayekula haramu. Sasa maajabu yanayozungumzwa na Qur'an, Allah subhanahu yastajibu dua al-mushrikin.
Mwenyezi Mungu yuko tayari kukubali dua ya mushirikina. Yule amekula haramu, anna yustajabu la. Lakini Qur'an inaeleza maajabu. Allah subhanahu yastajibu dua al-mushrikin, anajibu dua ya washirikina. Maajabu sana. Anajibu dua yao namna gani? Allah anasema huwa alladhi yusayirukum fil barri wal bahr, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewajalia safari ya raha katika nchi kavu na baharini. Yusayirukum, anawajalia mnasafiri vizuri makini, fil barri, ikiwa unasafiri na gari au katika anga au baharini, Mwenyezi Mungu ndiye anayekupeleka. Ukifika salama, Mwenyezi Mungu ndiye amekufikisha salama. Yusayirukum fil barri wal bahr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatta idha kuntum fil fulk wajaraina bihim birihin tayyibatin wa farihu biha, wale wasafiri ambao wanasafiri baharini kwenye chombo chao, safari maridadi, upepo unakuja mzuri, riha birihin tayyiba, rihin layinatin tariya, yani ule upepo unakuja ule anaotaka yule nahodha. Lile tanga limesimamishwa, basi unakuja upepo mzuri, chombo kinakwenda maridadi kweli kweli kwa kasi. Wafarihu biha, wakawa na raha ndani ya chombo chao, wanapiga gumzo na hadithi zao. Ghafla jaahum rihun asif, upepo umebadilika, yamekuja upepo mwingine mbaya kabisa, mkali kweli kweli, asifatun shadidatun mudammira, wa ahata bihim wa ahata almawju bihim, yani wajaahum almawju min kulli makan, mawimbi yakawazunguka kila upande. Wadhannu annahum uhita bihim, wakaangalia ile hali inavyokwenda, dhannu aiqanu annahu almaut, wakaona ukweli na uhakika hapa tumekwisha. Kila mmoja ameona wazi hapa ni kifo, hapa tunakufa. Nini wanachofanya? Da'u Allah, wameamua sasa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hawamuombi Mwenyezi Mungu kawaida yao, wanaomba masanamu, lakini wakaamua da'u Allah, wakaamua kumwita Allah subhanahu wa ta'ala, wamemwelekea Mwenyezi Mungu. Hali gani? Mukhlisina lahu din, kwa kumtakasia yale maombi yao, yani wanaomba kwa roho safi, wanaomba dua ya uhakika ya kweli kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwaokoa. Wanaomba dua, yale wanayoyasema yanatoka ndani ya vifua vyao, ndani ya nyoyo zao, mukhlisin, kwa ikhlasi yote. Saqatat al-alihatu al-muzayyafa, wameweka kando miungu yao, masanamu yao, wanamuomba tena, wanasema la in anjaytana min hadhihi ya Rabb, ukituokoa kwenye kifo hiki, lanakunanna min shakirin, hatukuasi tena ya Rabb, tutakupokeza, tutakuabudu peke yako. Falamma anjahum ila albarri idha hum yabghuna fil ardi bighayri alhaq. Qur'an inasema falamma anjahum, Mwenyezi Mungu alipowaokoa, maana Mwenyezi Mungu alijibu dua yao. Falamma anjahum ay istajaba Allahu da'watahum wa anjahum. Kuna harfu imeondolewa kwamba walipoomba nini kilichofuatia? Mwenyezi Mungu alijibu dua yao akawaokoa wakafika salama. Allah subhanahu wa ta'ala vipi amewajibu hao mushrikin? Kwa nini hawajibu dua zao na wao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu ya ikhlas. Ikhlas yao Mwenyezi Mungu alisahau ile shirki walikuwa nayo, alikuwa na huruma kwa sababu wamefanya tendo kubwa la ikhlas. Na kweli ndugu zangu Waislamu, kumaliza mazungumzo yetu, mfano wa uhakika ni mfano wa ndugu zetu watatu ambao walikuwa wanasafiri, wakaingia kwenye pango, jiwe likadondoka kutoka juu likaziba mlango wao. Fakana alqaru qabran lahum, ile pango ikawa ndio kaburi.